To some of residents here. Je, utueleze majina yako na unatarajia yapi kuhusiana na vigogo wa NASA wanapofika hapo? Wewe kama mtu wa Luanda, Vihiga County, unataka wazungumzie nini haswa?
Mi natamani nataka wazungumzie kwa
Tutaangalia pande hii. Yes.
wapi hapa hivi niangalie.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa John Ananda. Mimi kwa vigogo wote, mimi chenye natamani waongee, natamani waongee kuhusu maendeleo. Maendeleo, bila maendeleo hawatapata kura, lakini wakifanya maendeleo watapata kura.
Mkubwa, jina lako ni nani? Viongozi wa NASA karibu wafike hapa, unataka wazungumzie nini haswa?
Mimi jina langu naitwa Daudi Makomere, mimi ni mkazi wa hapa. Viongozi wa NASA nataka waongee kuhusu umoja na kuhimiza watu watoke kupiga kura, kwa sababu mara nyingi tunapotezanga vitu vyetu kwa kutopiga kura. Tunaongea na mdomo na hatupigi kura. Waongee kuhusu hilo jambo. Na hapa ni makazi ya Vihiga na hii ngome ya Ottichilo. Watu wajitokeze wapigie Ottichilo kura, kwa sababu tumehangaishwa kabisa na serikali ya kaunti yenye iko saa hii. Asante sana.
Je, jana tuliona Bungoma, Ford Kenya, ODM wakibabaishana. Hapa unasema ni ngoma ya Ottichilo na tunasikia ni ANC, kuna PPK, itakuwaje ni ngoma ya Ottichilo?
PPK tayari imefail kwa sababu kiongozi wake ndiye ako saizi na alinaswa na ma MCA wenye walikuwa, alafu akapora pesa za kaunti, hatuna pesa, na tayari wamekuja tuwarudishe tena waende wapore. Kwa hivyo watu viongozi wenye wako saizi kuanzia ma MCA wote tunafaa tuwatoe, na pamoja na huyo wa PPK, kwa sababu ndio wameharibu kabisa Luanda, wameharibu Vihiga yote, hakuna.
Mkubwa, jina lako kwa kifupi, alafu tueleze wananasa karibu wafike hapa, unatarajia wazungumzie nini haswa?
Mimi kwa majina naitwa Fariso, jina la utani ya Luanda, lakini majina kamili Kenneth. Sasa mimi vile unaniona hivi, nimetamani sana kukaa mji ya Luanda na ningependa sana hata huyu mwenye natarajia aingie, ningependa aingie, lakini kupenda kwangu hao watu wanapatafuta hata mabasari nini zote wanapea wale watu wako na pesa. Naongea ukweli, hata ni wanatafutia watu wa maboma zao. Niangalie vizuri tena kesho nitazame, na naomba tena news reporters muangalie mimi vizuri. Mimi nasema kabisa hawa watu wakuje na tuwaeleze ukweli wetu, na kama tutawezewa wakiwa na mambo mabaya ama mazuri watueleze, na si pia tuwaeleze.
Huku ni ANC, ni ODM, ni Ford Kenya ama ni chama gani ndio nasema sana?
Huku MC or what
Chama gani na uzito hapa?
uzito huku ni NASA. NASA ndio tuna NASA nayo, ndio umeona, hata nimeona ukiona. So unaona niko na nyundo.
Haya, asante sana. Anasema yeah.
Swali bado sijamaliza naye.
Sasa we nimekuuliza ni nini haswa unataka waangazie.
Niulize swali lingine. Mimi nataka nione hii malaiti zikiwaka. Sio polisi wa Luanda wakuje kuangalia mambo ya pombe. Watu wanauawa, watu wananyongwa, watu wanatolewa vitu zile hazistahili hata kutaja, ndio watoto wako hapa. Vijana apate kazi na sio pesa inaenda kwa wenye wako nazo, wanaacha wale wana pesa.
Haya, sasa nikidhani tumemaliza maswali yako. Yes. Ama una lingine la ziada?
Ninaweza elezea lingine.
Haraka haraka.
Lingine pia, mama pia umwangalieko, mama biashara. Mimi ni mkazi wa Luanda from 1991. Nimeanza hii stage na naona wengine wanatajirika, mimi sijui kuvuka paka. Unajua paka, kuna paka ya kuleta mali na paka ya kuleta, na mama wako na shida mingi sana. Una swali lingine kwangu?
Well, those are some of the comments that we are getting from NASA supporters here in Luanda. And as I mentioned earlier, we will be trying to hear. Let me try to talk to a lady here to hear what she is saying. Tuambie majina alafu tuambie wananasa wanakuja kuuza sera zao hapa. Wewe kama mama mkazi wa Vihiga Luanda, ni nini sana unataka wazungumzie?
Kwa majina naitwa Rosemary Okeyo. Wananasa wakuje huku, vijana wana kazi, insecurity iko juu, taa walileta taa ziwaki, wamama wanalia, kuna wale wakonge wanafaa walipiwe pesa, pesa hatuoni kwenye inaenda.
Haya, asante sana. Well, that is I can hear some Isukuti drum beats on my right, on my left, I beg your pardon. Those are just some of the supporters that have been here since morning. And as I mentioned, Raila Odinga, ndugu naweza songa hivi kidogo. Raila Odinga and Moses Wetangula, they are in Team A. Maybe if you can see how exactly they are. I think it's a three-member gang, but yes, they are hoping perhaps that they'll be getting an opportunity to... Kwa kifupi pengine tueleze mkutano hapa tunatarajia ukamilike saa ngapi, manake tunasikia wako njiani. How long were they supposed to be taking here?
They're supposed to be taking here close to maybe an hour or so, because from here there are other stopovers. My name, first of all, before I continue, my name is Agri Sai. I am an aspirant for the post of MCA on Amani National Congress in the NASA coalition, and this is a NASA presidential campaign coming here. So we are expecting them in a short while because they are at Ekwanda. They are on the way coming here.
Okay.
Yeah, sure.
Kidogo tu, kidogo, wacha tupate hizi picha kidogo tu, kidogo tu. Yes. Haya. Hiki kikundi chenu naona mko watatu, mko mnajiita namna gani na mumepata mwaliko, mtakuwa mnatumbuiza?
Tuko tayari kuwa tukitumbuiza na sisi tunaitangwa Itumbu Jazz Band, na hii ndio shughuli tunafanyanga, tuna entertain kila pahali, hata kama ni harusi ama matanga, kwa sherehe yote tu ile sisi utatupata uwanga tuna act tu.
Mkitumbuiza mnalipisha ngapi ama mna charge ngapi services zenu?
Okay, hiyo uwanga tunaelewa, inategemea ni sherehe gani tumeitwa. Kama ni harusi ni harusi, kama ni matanga pia ni tofauti, na kama pia ni sherehe kama za kampeni uwanga mambo ni tofauti, lakini hiyo uwanga ni mambo yetu sasa sisi. Yeah.
Mabega huwa mnacheza namna gani? Mwa mnasieva mabega namna gani?
Hiyo mtu anafanyanga hivi.
Well, Michelle, I thought it would be important just to have a feel of the kind of entertainment that is going down here in Luanda town. And as I mentioned, Raila Odinga will be here shortly. We are expecting that our Kakamega team will be linking with the Kalonzo Mudavadi campaign trail, the other side of this county. Then we'll be able to be telling you exactly what we expect. However, as I mentioned earlier, we do expect some sort of a supremacy wars in this area, ODM and ANC to be specific. This is what happened in Bungoma yesterday, where the meeting almost was ruined. It forced Raila Odinga to come in and call for a ceasefire, promising to sit down all the aspirants, all the candidates on affiliate parties to see how they will be able to resolve their standoff if they stand to defeat Jubilee, which some say that is gaining some ground in Bungoma County. And I think if we are ready, we can have a look at what happened in Bungoma County yesterday.